Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana. Gere kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Yesu natukuzwe. Ni jioni njema tena ya kufunguliwa na Bwana. Ni jioni njema tena ya kuona uwepo wa Bwana. Ni jioni njema tena ya kuyaona matendo makuu ya Bwana. Ni jioni njema tena ya kuwekwa huru. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Hebu ongeza makofi na shangwe. Haleluya. Hebu mchapie Yesu makofi na vigelegele. Yesu hatashindwa. Yesu anaweza yote. Yesu anaweza yote. Hebu mchapie makofi na vigelegele. Wakati huo ninaomba nisome kitabu cha Mwanzo ile sura ya 13 ule mstari wa 11 na wa 13. Biblia inasema ya kwamba basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani, wakatengana wao kwa wao. Mstari wa 12, Ibrahimu akakaa katika nchi ya Kanaani, Lutu akakaa katika mji ya lile bonde, akajiongezea hema yake mpaka. Lakini watu wa Sodoma na Gomora walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Mwanzo 18 ule mstari wa 20, Biblia inasema Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana. Mwanzo 19, 12, 23 na 24, Biblia inasema kwamba basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi ya mkewe, wanao na binti zako na wowote ulio nao katika mji wowote watoe katika mahali hapa. Ule mstari wa 23, jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ule mstari wa 24, ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti cha moto. Biblia inasema maneno haya, na jioni ya leo ninao ujumbe, na ujumbe wa jioni ya leo unazungumza kwa habari ya dhambi. Natamani kuitamka dhambi ya kwamba dhambi inaleta hukumu. Natamani kuitamka dhambi ya kwamba dhambi hushusha ghadhabu ya Mungu. Jioni ya leo nataka nikupe madhara ya dhambi, nataka nikutazamishe dhambi, nataka nikuonyeshe dhambi inavyotafuna taifa, inavyotafuna mwanadamu, inavyotafuna familia zetu, inavyotafuna watoto wetu. Dhambi ni mbaya sana, dhambi haifai. Na jioni ya leo utakapolisikia neno hili, weka maandalizi ya kuikimbia dhambi. Jana tuliweza kujifunza kwa habari ya kuvua lile vazi, kama yule Bartimayo aliposikia habari za Yesu akapaza sauti akamwambia nini? Yesu akamwambia, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Na alipoitaja ile sauti, Yesu akasikia, akasimama, akawaambia wanafunzi wake, ninamhitaji huyo mtu. Ingawa alimkemea, lakini sauti ilisikika. Jioni leo, yamkini umekemewa na viongozi wako wa dini, yamkini umekemewa na wazazi wako. Nataka nikwambie, sauti ameisikia Yesu, ndio maana uko hapa. Sauti ya uzima ameisikia Yesu, ndio maana uko hapa. Nataka nikutangazie jioni ya leo ni jioni ya kuachwa huru, ni jioni ya kufunguliwa. Nataka niseme dhambi, dhambi ni mbaya, dhambi haifai, dhambi inaua, dhambi haina mchezo. Tunaona historia hii tukisoma kisa hiki, nataka nikwambie maneno machache, au nataka nikupe historia fupi. Sodoma na Gomora ni miji iliyokuwa katika ule mji wa Kanaani, ni miji ambayo ilikuwemo katika ile nchi ya Kanaani. Ilikuwemo miji mitano. Ulikuwemo mji wa kwanza ulikuwa unaitwa Sodoma, na ule mji wa pili ulikuwa unaitwa Gomora.
Na ule mji wa tatu ulikuwa unaitwa majina haya, ulikuwa unaitwa Adma, na ule mji wa nne ulikuwa unaitwa Seboimu, na ule mji wa tano ulikuwa unaitwa Lasha. Hii miji yote ilikuwemo katika mji wa Kanaani, ilikuwemo katika mji wa Kanaani. Na ninaposema Kanaani, nazungumza mji wa Israeli, nazungumza taifa la Israeli. Kwa sababu gani? Ninazungumza ile Mashariki ya Kati, na nikitaja Mashariki ya Kati ninahitaja Israeli yenyewe, ninataja Lebanoni, ninataja Syria, ninataja nchi mbalimbali zilizoizunguka. Kwa hiyo ninapozungumza mataifa haya watanielewa, na ukifuatilia leo, nataka nikuonyeshe madhara ya dhambi, madhara ya dhambi. Dhambi haibakishi. Dhambi inapoingia inafuatilia uzao, dhambi inapoingia inafuatilia taifa. Sikiliza nikwambie, Sodoma na Gomora walikuwa wamefanya mabaya. Ule mstari wa 13 nimeusoma vizuri ya kwamba hii miji miwili ilikuwa ni miji mizuri, inapendeza machoni. Nataka nikwambie jioni ya leo, dhambi inapendeza machoni, dhambi inafurahisha, lakini nataka nikwambie dhambi ni mbaya sana. Ndio maana leo unaweza ukaona makahaba, unaweza ukaona majambazi, unaweza ukaona wala rushwa, unaweza ukaona watu mbalimbali wanafurahia na dhambi, lakini mpe muda mchache, dhambi haifai. Sikiliza nikwambie, watu wa Sodoma na Gomora walifanya kila aina starehe, na nataka nikwambie jioni leo, dhambi zinazoendelea katika taifa letu, katika dunia yetu, hata Sodoma na Gomora zinaweza zikawa fadhali. Tumeshazidi kiwango, lakini neno la Bwana linasema dhambi ya Sodoma na Gomora ilimfikia Bwana, na ilipomfikia Bwana ndipo ujumbe wangu unakuja. Dhambi inaishusha ghadhabu ya Bwana, dhambi inaleta hasira ya Bwana, na hasira ya Bwana ikishuka, wote tunaweza tukaingia kwenye kikombe hicho hicho. Haijalishi umeokoka. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, dhambi ikiingia inatafuna kizazi na kizazi, mataifa na mataifa. Jioni ya leo, ikimbie dhambi, ikimbie dhambi, achana na dhambi, achana na dhambi, achana na dhambi, iache dhambi. Sodoma na Gomora sio kwamba ikuwepo misikiti, sio kwamba yakuwepo makanisa. Hiyo ilikuwa ni miji kamili, hilo lilikuwa ni taifa kamili. Mtamani Yesu jioni leo aweze kumpokea, maana neno linasema kitabu cha Warumi ile sura ya 10 na ule mstari wa 9, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako utaokoka. Jioni leo kama kuna mtu anatamani kutengeneza maisha yake, hebu nyosha mkono, nyosha mkono. Nyosha mkono mahali ulipo, nyosha mkono mahali ulipo, nyosha mkono. Naomba watu ambao wamenyosha mkono watapita mbele. Yeye ni mwaminifu. Ninaomba wana praise wapite mbele hapa, tuseme ni mwaminifu Yesu. Wewe ambaye unatamani kumpa Yesu maisha yako, umefanya dhambi za kutosha. Na neno la Mungu linasema unapolisikia neno la Mungu, badilika, yaache hayo maisha ya dhambi. Mimi sijui leo ya kwamba kwa nini upo mahali hapa. Ni heri umkubali huyu Yesu. Yesu hana dini, bali yeye Yesu ana uokovu. Yesu hazuiliwi na mitazamo ya kidini. Yesu ana mtazamo wa wokovu. Kama hujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama hujamkiri Yesu kwa kinywa chako, jioni ya leo na kualika na kualika kokote uliko, hata kama upo nje ya fence, ninaomba upite mbele.
Siku zote, miaka yote,
Naomba msogee hapa, naomba msogee, sogee hapa.
Yesu.
Naomba msasheta uje waombee watu hawa.
Siku zote, miaka yote,
Sema hapo mlipo, sema Bwana Yesu. Paza sauti yako kwa nguvu, sema Bwana Yesu, ninakuja kwako jioni ya leo. Mimi mwenye dhambi nimekubali kutubu leo. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa leo nimeokoka. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa leo umenikubali. Sema amen. Hebu tulia hivyo, tuombe baraka juu yako. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Adonai. Tazama watoto hawa wamepita mikononi mwako Baba kwa toba. Roho Mtakatifu, tembea juu ya maisha yao, ukatunze maisha yao, ukalinde maisha yao, ukaondoe kwenye dhambi, ukaondoe kwenye mateso ya dhambi, maana wamekuja kwako, wanajua wewe ni baraka, wanajua wewe ni neema, wanajua wewe ni mafanikio. Baba, asante kwa kutamia kila moja moja baraka zako za uzima, maana Bwana wewe ni baraka na mbele ya macho yako ni sehemu ya uzima. Asante Mungu kwa kuwa nimeombea katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mkutano mzima tupige makofi na vigelegele. Piga makofi tena. Asante sana, asante sana. Tutaomba watu hawa.
Naomba msitoke, naomba msitoke. Simameni hapa tuondoke. Asante sana. Kuna kitenge hiki kimeletwa. Kuna mgonjwa yupo hospitalini Kitete. Amen. 7 na ule mstari wa 15. Naomba ufunike macho yako, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Jioni ya leo ninaenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa, na wakati andiko hili nalisoma utakuwa unapita mbele, na Bwana atakuondolea ugonjwa wako wote, wala hatatia juu yako maradhi yote mabaya uyajuayo ya Misri, na lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Hebu naomba watu wenye mahitaji mbalimbali wakimbie mbele, tuombe kwa ajili ya jioni ya leo. Ipo nguvu ya mabadiliko na ipo nguvu ya uzima, maana injili ya Bwana imehubiriwa, uzima wa Bwana umetangazwa.
Wahudumu wapangeni watu vizuri.
Naomba ukimbie mbele, naomba ukimbie mbele. Mwenye mahitaji, ondolea magonjwa yote. Na jioni leo ugonjwa ulio nao Yesu akauondoe, Yesu akauondoe. Hebu nyosha mkono wako juu, sema Yesu, Yesu, jioni leo mateso yote yaliyowekwa ndani yangu yanaondoka kwa jina la Yesu, yanaondoka kwa jina la Yesu, yanatoweka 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 kwa jina la Yesu. Haya ni wakati wa kuweka mikono juu yao, ni wakati wa kuweka mikono juu yao, ni wakati wa kumwita Bwana, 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 ni wakati wa kumwita Bwana.
Kupitia jina lako Mungu wa haki, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, badilisha mipango yote ya kibinadamu, ukampotezee, ukamsaidie sawasawa na mahitaji yake katika moyo wake, sawasawa na kilio chake.
Magonjwa ya Misri, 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 magonjwa ya Misri.
Wewe Bwana usikiaye maombi ya watoto wako, tenda mema, hudumie kwa namna kipekee, tokezee kwa namna kipekee, urudishe moyo wake, urudishe moyo wake kwa kumsaidia, kwa kumtokezea.
Ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo. Kuna vitu vinaanza kuachiliwa, kuna vitu vinaanza kuachiliwa, kuna vitu vinaanza kuachiliwa, kuna watu wanaanza kufunguliwa, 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 kuna watu wanaanza kufunguliwa.
Pokea msaada wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Yesu wa Nazareti, namweka baba huyu mikononi mwako, utende kupita kwa uwezo wako, kupita kwa nguvu zako, kupita kwa upako wako, kupita kwa nguvu zako.
Kuna dhambi inaanza kuachia, kuna dhambi inaanza kuachia, kuna laana inaanza kuondoka, kuna laana inaanza kuondoka, kuna magonjwa uliyoachiwa, kuna magonjwa uliyotumiwa, kuna magonjwa uliyotumiwa, kuna magonjwa uliyotumiwa, kuna magonjwa uliyotumiwa.
Tazama mahitaji yake Bwana, kutana naye, kutana naye, kutana naye. Tunang'oa kila kazi za adui, tunang'oa kila roho ya uonevu, tunang'oa kila aina ya laana iliyotamkwa juu ya maisha yake.
Haya kwa jina la Yesu, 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 achia kwa damu Yesu, achia kwa damu Yesu, achia kwa damu Yesu, achia kwa damu Yesu.
Tuachiwe sasa, tuachiwe sasa, tuachiwe kwa jina la Yesu, tuachiwe kwa jina la Yesu, tuachiwe kwa jina la Yesu,
Ewe haita, ewe HIV, ewe kansa, ewe kansa, ewe kansa, ewe kansa, achia kwa damu Yesu, achia kwa damu Yesu, Baba, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, pokea upako, pokea nguvu za Bwana, pokea msaada wa Bwana, pokea nguvu za Bwana.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni wakati wa kuachiliwa huru, ni wakati wa kuachiliwa, ni wakati wa kuachiliwa, ni wakati wa kuachiliwa, ni wakati wa kuachiliwa, ni wakati wa kuachiliwa. Wekeni mikono juu yao, wekeni mikono juu yao, wekeni mikono juu yao, wekeni mikono juu yao. Hilo pepo linatoka, hayo majini yanatoka, hayo majini yanatoka, hayo majini yanatoka. Haya, mwachilie mwanamke yule, mwachilie kijana, mwachilie huyo mama, mwachilie, mwachilie, mwachilie kwa damu Yesu, achia kwa damu Yesu, achia kwa damu Yesu, achia kwa damu Yesu, achia kwa damu Yesu. Tabora, arehemu viongozi wa Tabora, arehemu mkuu wa mkoa, arehemu mkuu wa wilaya, vyombo vya usimamizi na sheria vikarehemiwe leo. Iombee Tanzania, iombee Tanzania, iombee Tanzania kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana ukaiponye, Bwana ukaiponye, Bwana ukaiponye Tanzania, Bwana ukaponye Tabora. Tunapoelekea kwenye uchaguzi, Yesu katulinde. Hatutaki maharibifu, hatutaki maharibifu, hatutaki maharibifu, hatutaki maharibifu. Ikatae ajali, kataa ajali, kataa roho za ajali, kataa roho za mafarakano, kataa roho za vita, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba kwa ajili ya Tanzania, omba kwa ajili ya Tanzania, omba kwa ajili ya nchi yako. Itamkie kwa jina la Yesu, itamkie kwa ajili yako, itamkie, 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 itamkie Sodoma na Gomora, itamkie Tanzania.
Asante Bwana kwa uaminifu wako na kwa ukuu wako. Asante Bwana, asante kwa kutukumbuka, asante kwa kutuhurumia, asante kwa kusamehe wanawake na vijana wa Tanzania, wazee wa Tanzania. Taifa hili Bwana ukalirehemu Bwana, katika jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Haya mahandarama, sikiliza nikwambie, Bwana amenisukuma kuweza kuiombea Tanzania. Kama Tanzania itapona na watu wake watakuwa wazima. Kama Tanzania ikichafuka, hatutabaki salama. Hata uhuru huu wa kuabudu ni kwa sababu Mungu ameilinda Tanzania. Kuna mambo ambayo yanayoendelea ambayo yanaweza akaharibu na Mungu akachukia na Mungu akaikataa Tanzania. Usiombe taifa lako likataliwe na Mungu. Usiombe taifa la Kenya, usiombe mataifa jirani yakataliwe na Mungu. Vita inayopiganwa kule na Mungu anajisikia vibaya. Kwa nini kuna machafuko ya kila namna? Maana kuna watoto wanakufa, maana kuna wamama wanakufa, maana kuna wajane wanakufa. Iombee sana nchi yako ya Tanzania. Mwambie Bwana, linda nchi yetu ya Tanzania. Angalia miji miwili ambayo ilikuwa inafanya mambo ya ajabu, ilipopinduliwa kuna miji mingine ikapata shida, kuna miji mingine ikapata shida. Usijisikie vizuri kuona Dar es Salaam kuna tukio ukasema kwa sababu sio Tabora sisi tutakuwa salama.